TCCIA imefanya ukaguzi wa viwanda 37 kuona endapo zinakidhi matakwa yanayohitaji ili kupatiwa vyeti vya uasili. Katika mchakato huo bidhaa 47 zilithibitishwa. Jukwaa la biashara la korosho la Tanzania mwaka 2024. TCCIA imefanya jukwaa la biashara ya korosho la Tanzania lililoleta pamoja kampuni 100 kutoka Tanzania, India, Vietnam, Canada na kampuni 100 za Umoja wa Falme za Kiarabu.
Lakini nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoa shukrani zetu wana Dar es Salaam. La kwanza, kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam tunashukuru sana mahusiano yetu pamoja na Chemba. Tumekuwa tukishirikiana nao sana kwenye shughuli mbalimbali za serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ambayo tumekuwa tukipata katika serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, asilimia kubwa mkoa wetu ni wafanyabiashara na viwanda. Hawa wamekuwa msaada mkubwa sana. Na bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, humu ndani tunaye waziri wa viwanda na biashara, lakini pia tunaye kamishna mkuu wa TRA. Mapato mengi yamekuwa yakiongezeka katika mkoa wa Dar es Salaam, ukiachana na usalama uliokuwepo na amani, lakini hawa wamekuwa wakiunga mkono sana jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye eneo la makusanyo ya kodi.
Watu wa sekta binafsi wameendelea kushukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kudhibiti mfumuko wa bei. Bidhaa nyingi sana katika nchi yetu zimeendelea, bei yake imeendelea kudumu ndani ya asilimia 3 mpaka 8, ambayo ndio mfumuko wa bei ambao unaruhusiwa na ambao unaruhusu uchumi wetu kuendelea kukua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, TCCIA ni chama cha wafanyabiashara cha kwanza kabisa kuundwa hapa Tanzania baada ya serikali ya awamu ya pili kuamua kufungua nchi wakati akiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Chama cha kwanza ambacho kimeundwa ni TCCIA, na chama hiki kimeundwa kabisa. Sisi tuna historia ya wazee wetu ambao walikuwepo hapa tangia mwanzo, wametueleza kiliundwa kwa juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za wakati huo, wakati wanataka kujenga private sector. Kwa hiyo TCCIA ni sehemu muhimu kabisa katika uchumi wetu, na hiki chama ni cha wafanyabiashara wote, na serikali ilihusika kwenye kukiunda, na ndio maana sisi tunafanya engagement na serikali kuweka mazingira mazuri ya biashara kwa uchumi wa nchi yetu na uchumi endelevu.
Ikumbukwe kuwa wakati wote akija mwekezaji kutoka nje, huyo asichukuliwe kuwa adui, bali mshindani, na sisi tuongeze bidii ili tushindane kimataifa. Sekta binafsi iliyojikita katika biashara na wasisitiza vile vile kufanya biashara shindani na kuchochea uchumi wa nchi yetu. Napenda vile vile kuhamasisha wakulima, wafugaji na wavuvi na wachimbaji madini kuzalisha bidhaa shindani na kuwezesha nchi yetu kuongeza uzalishaji wa bidhaa bora hapa nchini, ikiwemo nguo, viatu, mafuta ya kupikia, zana za kilimo, vifaa vya ujenzi na pembejeo mbalimbali. Lakini vile vile vyama vya kisekta kama ninyi hapa Chemba ya biashara hapa nchini, mwepuke migogoro ili vyama vyenu viwe na tija. Na hii nataka nirudie tena, tuepuke migogoro, tupendane. Unajua, wakati mwingine hivi vyama badala ya kujibu shida za wanachama wake, utakuta kimegeuka kuwa chama cha harakati, na chama kikiwa cha harakati, anayepata heshima ni kiongozi, sio chama. Akisimama kwenye TV atatajwa yeye, wala hakitatajwa chama chenu. Ninyi mkae kama wamoja, mpendane. Inawezekana rais wenu akawa na makwazo hapa na pale, ni binadamu, alizaliwa na mwanamke, ana matatizo mengi. Inawezekana hata yeye anayajua, mengine hayajui, lakini mumfanye awe rais bora kwenu kwa manufaa ya chama chenu.